Siondoki.
Unasemaje?
Siondoki.
Kwa hiyo sasa unanikoromea, si ndio?
Siondoki. Nimeshasema siondoki. Siondoki. Yaani siondoki humu ndani.
Wewe.
Siondoki.
Wewe.
Siondoki.
Sawa. Hivi wewe unanijua mimi? Eh? Naona sasa tunajibizana, si ndio?
Niache basi nipe nguo zangu.
Ulikuja na nguo hapa? Si ulikuja na nguo uliyovaa wewe? Au nikumalize? Wewe. Au nataka nikukate hivi sikio zako.
Basi sana mimi.
Wewe. Nakwambia ondoka. Usitake nitoe roho yako hiyo. Ah, toka.
Naondoka.
Ah, toka. Beba uchafu wako. Beba. Mama, ulikuja na mama hapa. Ondoka. Mpuzi. Mpuzi kabisa. Alikuwa wewe. Ah, kumbe bado umekaa hapa wewe. Wewe hapo nasubiri. Hivi wewe unataka tulia. Unataka nikubamize. Unataka nikubamize? Eh?
Naondoka.
Wewe toka picha. Wewe. Na wewe unaanza kumfuata wewe. Nini? Wewe mama. Picha wewe nyanyuka. Nyanyuka huku. Wewe nenda ndani. Mwachie mtoto. Wewe. Toka. Wewe nenda kule. Hivi na wewe umeshakuwa, si ndio? Umeshakuwa umeanza kuingilia mambo ya wakubwa. Eh? Toka. Ah, wewe mama njoo. Wewe.
Baba mwachie.
Wewe ondoka. Wewe nenda huko. Wewe nenda huko. Ah, wewe. Toka.
Naondoka.
Toka. Beba hiyo. Ondoka. Ondoka, nisika kubaragiza nitakupasua na hiki. Ah, nyanyuka. Nenda. Sitaki takataka zako. Ah, shika. Ah, nenda. Wewe. Nahamia kwako. Hivi na wewe umeshakuwa saizi? Mimi na mamako nani bora? Unataka kuenda na mamako baki na mimi?
Na mama.
Kweli mimi leo nimechoka kwa hali mama wewe vipi tena?
Mama Mungu anizalilisha mwezi.
Kafanya nini? Hebu niambie kafanya nini? Haya, na mtoto yuko?
Mama.
Nilikwambia mimi ukutaka kunisikiliza, ungenisikiliza mimi siku zile. Haya yote yasingetokea.
Kanifukuza mbele za watu leo.
Lakini rafiki yangu si unakumbuka nilikwambia, lakini
Mama Mungu
nilikwambia mimi kuna mtu nimekutafutia ni mstaarabu. Kwa hiyo sasa hivi tunafanyaje sasa?
nisaidie tu sehemu ya kulala leo, mwenzio sielewi mimi.
Shogangu, kusaidia ningekusaidia. Mimi si unamjua bwanangu. Nina mume umo mwenzio ndani. Chumba chenyewe ni kimoja tu. Haya, wewe nikikuchukua utalala wapi?
Nafanyaje mimi mwenzio nadhalilika mimi.
Basi sawa, inabidi twende sasa nikunanilii nikutafutie sehemu ya kwenda kupumzika.
Na sasa asijamta.
Sijaziandika bwana.
Ati?
Vipi?
Maana nikiacha nikuacha vipi naona hata siliziki. Bwana usogele karibu. Ah, bongera bwana. Baba mamu ji.
Ya, mengine photocopy.
Yo bonga photocopy. Tazama chevu. Lo, uliona umewini mwenye kumfukuza mkeo kwa sababu mchepuko. Hivyo wewe. Baba mamu hivi una akili au umelogwa au ule mchepuko kuloga?
Tuulizane mimi na wewe.
Tuzamina wewe, washi kalabu yako. Oh, wewe baba, hivi una akili kweli wewe? Eh? Hivi unavyojiangalia wewe mwana umefanya sahihi kabisa.
Pole sana. Maana lazima nikupe pole, maana unaingilia tu kucheza ngoma juu anayepiga ni nani?
Wewe usiseme hivyo wewe, ukiona hivyo nimeweza kucheza ngoma na iweza. Mjarana mkubwa mwanaume mzima mkosa haya wewe.
Wewe.
Leo tuko ntwezi.
Nakwambia.
Leo UTI yako leo haipo, tuko ntwezi. Leo ile UTI haipo. Siku kwa nafanya unaongea, ile UTI inafanya kujibu nyoko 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 nyoko. Leo baba UTI leo haipo, tuko ntumbili tu. Baba mama, kama umekosea napaswa kukwambia mimi ndo mbea mtaa. Hakuna sonijua. Unguliza kote huko. Mimi ndo naitwa Lili. Msambaza utamu.
Kwa hiyo wewe umetumwa sasa. Wewe umetumwa sio?
Mimi sijatumwa, ni ndio nimekuwa kamola au mimi nimeagizwa nimekuwa jini. Mimi namtetea mama mama, sitetee ile UTI. Si umenielewa?
Hivyo ukijiangalia wewe ulivyo, alafu mfute picha huyu hapo unasema UTI, unafanana kwa kipi naye?
Mimi nitakufanyisha na mtu, mimi napigania haki yangu mimi na mama, mimi napigania mama mwanamke mwenzangu.
Wewe mamamu unafahamu?
Mimi yule mama mwanamke mwenzangu na yule pale mtoto yule pale yule natetea yule mtoto. Baba mama naomba utulie, nakwambia ni hivi. Yaani leo muziki umeukuta tuko ntwezi mbili. Ile UTI ilikuwa nakutia jeuri pale, unaongea ndio anafaa kuongea kama ananika lipishwa usembe. Leo hayupo. Tulia nikupe vidonge vyako mwanaume mjarana mpalamia ukuta wewe usiokuwa na haya kapa kama mjumbe wewe. Muangalie. Jana umemfukuza mke wako sababu ule mchepuko. Hivyo una akili wewe? Hivi unaelimisha jamii au unapotosha jamii? Eh?
Hivi umejaribu kujilinganisha wewe na huyo mchepuko unayemtamka? Hebu tamka kwa adabu bwana.
Hey! Mimi haijalishi, nimejilinganisha mimi sijalishi. Mimi hapa nilipo kwambia natumia pesa yangu mwenyewe nakula suluhisho na mtu. Ila nakwambia kweli. Unafanya sawa vizuri. Jitathmini kwanza. Ule ni mchepuko. Kwanza angalia, je, uliza vile kapima? Au unajua kurukaruka tu.
Unataka na wewe? Kwa hiyo unataka na wewe au?
Mimi kutembea na mtu kama wewe, hii chevu. Umkaka vipi kalogwe? Mimi sio mamamu, upo. Ulimwonea mama mamu, kakuwa kama ja mtu mwingine, kakuweka hapa, lakini wengine hawachezewi. Uliza kichomtia kanga madoa kitu gani? Chevu, unakaa unakaa siku ya ibada.
Kwa hiyo wewe unanichimba mkwala mimi.
Hey! Oye! Nakuja baby, nishampa mtu vikwali vyake huko.
Jambo. Karibu. Za shule.
Nzuri.
Baba jambo.
Ajambo.
Sasa hivi baba hana shida hapo nyumbani sasa hivi.
Ana.
Masomo yanaendaje huko?
Yako vizuri.
Karibu.
Asante.
Sasa nilikuwa nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Si unakumbuka kama mamako hapo alifukuzwa?
Ndio.
Nilikuwa nataka tu nikwambie kuhusu mama yako. Yaani ukiwa labda shuleni kule usio na mawazo sana ya kuwaza sijui mama hayupo, sasa hivi nina baba. Hayo mawazo tu unayatoa. Umeona? Baba hapa akikutuma kitu, we msikilize baba. Akikwambia hivi, unamtii, unafanya kila ambayo amekuagiza. Sawa? Kwa kuwa babako yupo na babako anakupenda, naomba umsikilize babako.
Sawa.
Kila chochote akikwambia, naomba umsikilize. Yaani umtii kama mwanzo ulikuwa unamtii. Sawa?
Sawa.
Yaani kama kuna jambo lolote pale nyumbani, naomba usisite kuja kuniambia hapa kwangu. We njoo, mimi muda wote mimi nipo. Njoo gonga mlango, mama mdogo, na shida hiki na hiki, mimi nakusaidia. Sawa? Umenielewa? Kama kuna kitu chochote, unaweza ukaja hapo ukaniambia mama mdogo, kuna shida moja mbili tatu, mimi nitakusaidia. Sawa? Haya, mambo mengine.
Poa.
Masomo yaenda vizuri. Haya, hilo swala la mama yako naomba uniachie mimi. Mimi nitalifanyia kazi. Sawa? Mimi nakuomba tu mwanangu, mawazo yatoe kabisa. Soma vizuri, msikilize mwalimu, msikilize babako. Umenisikia? Sitaki baadaye nisikie malalamiko, si mama kabadilika kisa mamake kaondoka, si nini.
Oh yeah. Yeah.
Shikamoo baba.
Ah, mama mwanangu.
Abe.
Salama mzima.
Mzima.
Za masomo.
Nzuri.
Eti. Masomo na safi.
Baba, kwa nini unafagia sasa hivi jioni? Leta nikusaidie.
Ah, mwanangu. Hii ndio tofauti ya mimi na mamako. Mamako alitaka kila kazi uifanye wewe. Osha vyombo, fanya nini? Hizi kazi mimi na mimi. Wewe nataka mwanangu uwe msomi. Mimi nataka ukitoka shule ni kujisomea mpaka kupika nitapika mimi mwenyewe. Kwa usijali mwanangu, sawa?
Sawa.
Mamu. Eh? Hebu niambie shuleni kunasemaje? Oi. Kai. Ah, no. Leo mbona umechelewa sana?
Tuko tunasoma tusheni.
Tuisheni. Wewe. Ah. Sawa, haya. Niambie mwanangu. Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Usione babako anafanya usafi. Mimi sitaki maisha kama yale alikuwa nakufundisha mamako. Kidogo tu kazi nataka zote uzifanye wewe, yeye kakaa tu pale. Ndio maana sasa hizi nataka kila kazi naifanya mimi. Wewe mwanangu nataka uwe msomi. Wewe ni shule, kukaa ndani, kujisomea. Sawa mwanangu?
Sawa.
Ndio nachotaka hicho.
Baba, nilikuwa naomba umrudishe mama, umsamehe.
Nini mwanangu? Kwa nini naongea hivyo?
Nilikuwa tu nakuomba umsamehe.
Haya sawa mwanangu. Ngoja nifikirie. Sawa? Ya, nifikirie. Tutajua tutafanyaje. Haya. Nenda kabadilishe nguo ndani. Na hapa mezani kuna chakula, sawa? Ah.